Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni lile lile, kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti iliyo nayo leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo nchini Misri pale wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano mwaka 2024 2025. Na Simba ambayo msimu ujao inakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na wanahitaji kufika mbali zaidi kulingana na usajili ambao wameufanya. Sasa pamoja na hayo, bado kuna mapya ambayo yameendelea kutembea ndani ya Simba Sports ikiwemo mambo mazima ya thank you, lakini vile vile issues za welcome. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribe, na itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata ripoti za kwetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia Umela Media. Habari ya Simba kuachana na Sadio Kanouté, huyu ni moja kati ya viungo ambao tokea amefika ndani ya Simba kwangu mimi naona amefanya vizuri, lakini kwa sababu Simba wao wameamua kutengeneza timu upya, basi hiyo inakuwa sio habari kubwa sana pindi ambapo kunasikia kwamba tayari wamekwisha kuachana na kiungo wao Sadio Kanouté. Kumbuka kwamba Simba Sports kwa hivi sasa wachezaji wa kimataifa idadi yao tayari imeshakuwa kubwa sana. Sasa ukiangalia Simba mpaka hivi sasa wachezaji wa kimataifa wapo zaidi ya 10 ambao wamekwisha kusajiliwa kujumlisha na wale wa zamani. Kwa hiyo kwa hivi sasa wanachokifanya ni kuendelea kupunguza. Ni kutajia orodha ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka hivi sasa hawapo ndani ya Simba Sports. Wa kwanza kabisa hapa ni Fred Michael ambaye huyu pia yeye bado anabaki ndani ya Simba. Mukwala, huu ni usajili mpya. Mutale ni usajili mpya. Ahoa, huu ni usajili mpya ndani ya Simba, lakini vile vile Okejepha, huu ni usajili pia mpya ndani ya Simba Sports. Nouma, huu ni usajili mpya ndani ya Simba Sports. Hali kadhalika Chefondomalon, huyu ni mchezaji wa kimataifa, beki kisiki kabisa ambaye yeye anaendelea kusalia ndani ya Simba Sports. Hali kadhalika ukiangalia mchezaji anaitwa Chamao, yeye huu ni usajili mpya. Debora, huu hapa ni usajili mpya. Baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza bana kwamba sasa Debora tena inakuwaje jamani? Kwa wale ambao walibahatika kusoma history vizuri, kuna jamii ambazo ni matrilineal society na jamii ambazo ni patrilineal society. Unapokuwa unazungumzia matrilineal society ni zile jamii ambazo huwa zinatumia majina ya upande wa mama. Yaani unaweza kukuta jina la upande wa kike ndio ambalo linakuwa linatumika sana kwa kama sehemu ya ubatizo kwa watoto ambao wanakuwa wanazaliwa kwenye hiyo jamii. Lakini pia ukienda kwenye jamii ambazo ni patrilineal society, hizi ni jamii ambazo majina ya upande wa baba huwa yanatumika katika majina kwa upande wa watoto ambao wanakuwa wanazaliwa kwa kipindi hicho. Ndio maana utaona mfano kama kwa Young Africans kuna mchezaji anaitwa Joyce Lomalisa. Joyce kwa Afrika hasa Tanzania hapa, ambayo jamii kubwa ni patrilineal, watu wengi watashangaa Joyce tena mwanaume anaitwaje Joyce, kwa sababu Joyce limezoeka kama kutumika jina la kike. Kwa hiyo hali kadhalika kwa Debora hivyo hivyo, msishangae sana. Huyu unaweza kukuta ametoka kwa jamii ambayo ni matrilineal society, kwa maana jamii ambayo anatumia majina ya kike. Haya, mimi nilikuwa napatia ufafanuzi kwa nini watu wengi wanauliza Debora imekuwaje mwanaume anaitwa Debora. Bwana, nilikuwa natumia ada yangu vizuri hapo kwamba sikusoma bure bure. Haya, mchezaji mwingine wa kimataifa ambao bado anasalia ndani ya Simba ni Ayub Black Lady, huyo hapa ni golikipa. Lakini pia Fabrice Ngoma, huyo hapa Anabakia ndani ya Simba, huyu ni kiungo. Hali kadhalika Willy Essomba Onana, huyu naye pia anabaki ndani ya Simba Sports Club, naye pia ni mchezaji ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo ukiangalia hata wachezaji ambao tayari kwa hivi sasa hapa 90% ya wachezaji tayari wamekwisha kuondoka na timu kuelekea kule Misri. Lakini pia tukiangalia wachezaji wengine hapa ambao wameongezeka kwenye sajili za ndani, ndio hapo nakutana kina Yusuf Kagoma na wachezaji wengineo wengi kama hivyo kina Lameck Lawi, japokuwa Shalawi bado na yenyewe ni kizungumkuti, lakini ndio hivyo. Kwa hivyo sasa anasomeka kwamba bado ni mchezaji wa Coastal Union. Simba wamesajili wachezaji ambao umri wao wengi ni miaka kati ya 20 mpaka 25, ambapo ukifanya tathmini ni kwamba Simba wachezaji wake ni vijana. Unaweza kukuta ukifanya calculation ya wachezaji wa Simba ukakuta wachezaji wa Simba labda wana umri wa miaka 22, 25 au 23. Hiyo ni kwamba kwa watu ambao pia hapa sasa ni watu ambao wanajua statistics. Ukisikia wanaambiwa labda Tanzania ni taifa changa, maana yake ni nini? Unaweza kukuta labda taifa la Tanzania lina watu wa miaka 17. Sasa usijiulize watu miaka 17 imekwaje? Unaangalia total of people in the country, alafu unaangalia umri ambao watu wake, yani watu wengi wapo kwenye umri gani. Kwa hiyo maana yake hilo taifa linaweza ikawa la vijana, la wazee au la watoto. Hali kadhalika upande wa Simba unaweza kukuta kwa hivi sasa ni timu changa, sio changa kwa maana ya ni ndogo, hapana, ni timu ya vijana ambayo inaundwa na asilimia kubwa wachezaji ambao ni vijana. Kwa maana yake ni kwamba hii ni timu ambayo inafaa katika project, kwa maana kwamba kama wanahitaji kufika mwaka fulani wawe sehemu fulani, maana yake ndio hapo unaanza kuandaa wachezaji kama hivyo. Wanachukua wachezaji wa miaka 20, miaka 21, 22, vitu kama hivyo hapo. Leo jamani, humu nimetembea na masomo vile vile, tunaenda tunakumbushana pia mambo mengine mengine. Kwa hiyo Ahmed Ali, huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba, pia ameshaeleza kwamba kwa hivi sasa kambi yao iko vizuri na tayari pia hata benchi la ufundi kwa maana makocha amekwisha kufika pale Misri, kuzingatia wameshachukua benchi jipya la makocha, Mgunda amemweka pembeni kidogo na sasa wapo na kocha Msauzi anatokea pale Afrika Kusini. Kwa hivi sasa ndani ya Simba tunategemea kuona pira ama piano kama anavyosema mwenyewe Ahmed Ali. Kwa nini pira ama piano? Kwa sababu Afrika Kusini inasifika sana kwenye muziki wa ama piano. Na vitu kama hivyo hapo. Mwisho siku ni kwamba ligi mwezi wa 8 inaanza, michuano ya kitaifa pia inaanza. Simba watafanya nini? Tukae tusubiri. Binafsi Simba mimi naipa asilimia zote. Ikifanya vizuri sawa, ikifanya vibaya sawa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kwa hivi sasa bado wanajenga timu, ndio maana wamechukua wachezaji ambao ni vijana. Wewe unaweza kuweka maoni yako hapo, unaonaje Simba Sports Club ambayo imeundwa kwa hivi sasa kuchanganya na wale wachezaji wa zamani? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma.